Yangu tulishakuona kwamba yuko ugenini. Yanga popote ni nyumbani.
Popote pale.
Hata tuende tukachezea Ukerewe. Hata tuende kule zile kule za ndani ndani kule kisiwani, kule ni nyumbani.
Mkaenda mpaka Rwanda nyinyi.
Sisi ni popote ni nyumbani, Rwanda ndo nyumbani. Wankina Runa Nyonzi mababa namba 8 hiyo.
Kwa leo una nini unachokitegemea leo kutoka kwa Yanga yako sasa?
Kwa leo ninachotegemea kutoka kwa Yanga, nategemea magoli mengi. Yasipungue 5.
Goli 5
Salamu yetu tuendeleze salamu yetu. Tunajua tarehe 20 tunaenda kuzindua tena mnara mpya. Tarehe 20 tunaenda kuzindua tena mnara mpya, unaona?
Kwa mtani.
Sasa hivi tena unajua unazingua mtandao, unazingua. Kwa sasa hivi mtandao hausomi vizuri.
Sasa hivi mtandao usome vizuri.
Kwa hiyo leo tunataka tutengeneze mazingira, tutengeneze msingi, alafu tunaenda tukazindue mnara mpya. Simba wote wako humu sasa hivi. Sasa hivi wamo humu sasa hivi.
Ah, Simba wapo humu. Yawe jamaa wewe.
Naona sasa hivi hapa nimemfunga, yupo Saido.
Hapa nani?
Saido. Hapa pembeni kuna Chama. Kwa hiyo humu ndani sasa wale wengine wale wazee wazee wakina Jobe, wakina Fredi, wakina Babaka, humo humo wamo wote. Nimewafungia.
Jamaa na mikwala wewe.
Sio mkwala.
Ndio uhalisia.
Ukitaka nifungue hapa ili nyuki watoke kwanza, nyuki. Nifungue.
Unataka ufungue?
Ni wanataka
Fungua, fungua. Fungua.
kuna watoto wadogo.
Ah, kuna watoto.
Watoto wadogo wataumia, watoto wadogo.
Wewe ni mkazi wa Mwanza eh?
Mimi ni mkazi wa Mwanza Kisesa.
Yala, sawa sawa. Yanga hii ambayo sasa hivi inaonekana ipo kwenye peak. Unadhani nani wa nyinyi wa kuwastopisha kwenye ligi hii?
Sisi wa kutustopisha hapa kwenye ligi, wa kuweza kututuliza labda tupate jasho. Ligi kuu labda Kaazam kidogo, Kaazam kidogo.
Azam hivi unamuona Azam naye huyu.
Kaazam kidogo ndio tunapataka changamoto. Lakini hizi timu zingine si ka Simba, si ka nani, vingine hivyo tunapiga piga tu.
Kwa timu ya Masanza leo hapa CCM Kirumba haina cha kukufanya wewe.
Sasa hiyo ni timu Masanza mwenyewe ameshakonda. Anakula ugali furu, unajua ugali furu we? Anakula ugali furu magenge.
Wale full wa hapa Mwanza wale.
Furu wale wa kubabua na majani. Sio wale wa kukanga na mafuta. Sasa jamaa yetu Masanza sasa hivi amekonda, amejichanganya kuja jiji la Mwanza. Hapa sisi tuna timu yetu, sio Singida. Timu yetu ni Pamba, Pamba Jiji.
Pamba Jiji.
Pamba Jiji, hiyo ndio timu yetu pendwa.
Okay.
Unaona? Hiyo ndio itakuwa timu yetu namba 2. Ukimtoa Yanga namba 1 anakuja Pamba.
Pamba. Kwa hao wamejichanganya kina Masanza.
Wamejichanganya, hawajulikani hata namba yao.
Wameingia mtumbo wa vibwengo.
Hayo wameingia Yaani kwa haraka haraka siku wapiga chache sana.
Kwa leo haraka haraka wanakula ngapi leo?
Tunguli chungulia hapa kwenye tunguli.
Unaangalia, unachungulia.
Tunguli linasema 4. Tunguli linasema 4.
4.
Na hapo wamejitahidi, wamemheshimu Yanga.
Nyuma yeye ana Bireme Skano kwenye ulinzi. Ana Beno David Kakolanya. Nyanda alipita hadi Simba, alipita Yanga huyo.
Kwani Kakolanya hatujawahi kumfunga? Kakolanya hajawahi kufungwa na Yanga? Kakolanya si tumeshamfunga hapa hapa CCM Kirumba. Goli la hapa na Meko. Meko unapajua Meko, yani hapa Meko.
Unapiga hapa na Meko. Meko ni wapi hapa?
Meko kama unaenda Kiru, unaenda sijui na yuko, unaenda Kisesa.
Bwana wewe.
Goli la hapa la Fesali. Azo waseme Kakolanya, Kakolanya hakuna golikipa pale. Unaona? Wameshapigwa magolikipa wengi. Yule golikipa wa Mamelodi sio golikipa bora William. Lakini amefanywaje na Yanga? Si amepigwa, amekamuliwa.
Sio akasema sio goli.
Hilo ni goli la refari amesema sio goli.
Ah, ni refa.
Ila CAF imesema ni goli. Ila refari amesema sio goli.
Okay.
Ila CAF imesema tumemfunga William wa Mamelodi.
Kwa hiyo Yanga mmefunga William. Sembuse Kakolanya.
Sembuze Kakolanya ambaye hajulikani yuko si nafasi ya ngapi, mshuka daraja. Unaona? Tumefunga magolikipa wengi wakubwa Afrika, tumefunga. Oh, sisi tumeshashindikana ndugu yangu, ina maana sisi hatuwezi tukashindanishwa na magolikipa sio hao. Hapo hata leo asidake tu hata Djigui Diarra asidake. Leo tunataka tu dake tu Msheri.
Ah, leo nataka mweke bwa mdogo.
Bwana mdogo wa Msheri au tumweke Mtacha mwenyewe. Tukimweka Mtacha yule ni namba 3, yule ni namba 3. Mtacha kwanza ni namba 3.
Metacha namba 3.
Katika golikipa ambaye simpendi duniani ni Metacha, ni golikipa wangu. Ila duniani ambaye simpendi ni Metacha. Anafunga magoli ya kizembe. Magoli ya kizembe ambaye hata Twamsheri hawezi akafunga magoli ya kitoto kama yale. Unaona? Kwa hiyo sisi sasa hivi wana Yanga tumempatiza namba 2 ni Twamsheri, bwana mdogo.
Abu Twalibu Msheri namba 2.
Unaona, hatuwezi tukaendelea kumpa heshima namba 2 huyu bwana Mtacha, lakini afanye vizuri.